Urafiki wa shule.
Rafiki ya shule aje? Rafiki ya shule aje?
Usimpige.
Rafiki ya shule aje?
Kesi kama hii. Mimi nabeba watu wengi.
Watu wengi aje?
Nitajuaje bibi yako? Mimi nabeba watu wengi.
Watu wengi aje?
Siwezi elewa. Kwa tayari umechukua simu yangu.
Ah, sasa unafanya bwana wewe.
Baba, mama, tutafanya nini?
Mkonye ambulance muyilekho musibitali. Khunywa ta, hata kidogo, hata kidogo aye ng'wakho
Hey, amenini meno.
Nikuulize swali lingine. Ni mumempeleka kwa maombi tu ampeleka kanisani hivi?
Amaombi ako khwanomayira khumalamu amangi kata
Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Mnajua Akwi ni nani? Akwi kama kuona story ambayo ilisambaa sana kwa mtandao ya kijamii ni Akwi. Na kama unataka kujua Akwi ni nani, kama hujui Akwi ni nani, ingia kwa YouTube ya channel ya JohncenaSilverTV uangalie popular videos. Video ambayo iko popular, iko it's like 4 months ago, iko 100 500K plus views. Huyo ndiye Akwi. Sasa nimepigwa na familia yake, nimetafutwa sana. Akwi ni mgonjwa, Akwi ni mgonjwa sana. Nimesafiri, imenibidi nisafiri kutoka Nairobi mpaka nimefika huko kwa Akwi. Akwi ako hali mbaya sana, ugonjwa wa akili. Naambiwa ni mgonjwa sana, ni wazimu. Sasa hatujui nani alimfanyia hivyo jamani, nani amefanyia hivyo jamani, nani jamani. Ni acha nifike kwa familia niweze kuongea na wao. Sijawaambia kama niko njiani. Unajua ukienda ukifanya kitu wewe nenda tu ghafla binifu, usiwaambie kama unakuja. Mimi sijaambia, maana nataka tu ikuwe kama surprise, waone kweli nimetia bidii. Yeah, hakuna pesa wamenitumia ati nauli nini ama mafuta nini, nimekuja tu yani. Unajua mimi nakuanga na roho, kwa wale watu mnanielewa, nakuanga na roho ya kusaidia au sio? Kwa hivyo acha niende tujue Akwi anaendelea. Akwi ni yule ambaye alikuanga tulikuja tukaenda Uganda, tukaenda, bibi yake alikuwa ametoroka nyumbani, bibi yake alikuwa na mwana boda boda. Tulipata message ambaye yule alichapa bibi yake, walikuwa na wanachoma matofali, wanapanga panga matofali wauze, sijui walikuwa wanachoma, walikuwa wanapanga. Ndio huyo sasa. Thank you, thank you. Make sure umesubscribe, na kama una watch show kutoka YouTube JohncenaSilver, na kama una watch show kutoka YouTube enda kwa Facebook JohncenaSilver, Instagram JohncenaSilver. Hii show una watch kutoka Facebook, enda kwa YouTube angalia JohncenaSilverTV, make sure umeweza kusubscribe, road to 100K subscribers. Mambo vipi? Nimefika nyumbani na naona kuna shoshi huko hapa. Acha tuweze kuona, tuongee na yeye tusikie Akwi, tumuone, tuone anaendeleaje. Niuoneshe venye anaendelea au sio? Na make sure umeweza kusubscribe. Shosh, habari ni otie.
Nduo.
Unaendeleaje shosh?
Sicha bibi. Asilwala sa.
Unanikumbuka?
Asilwala sa.
Sasa mimi nimetoka Nairobi, nimekuja kuona Akwi.
Akwira asilwala aturire echuri lakini asilwala. Atanyolakho nafasi khaba. Atematemanga sa, sanyala khufwala vilato khaba. Akendanga sa na makulu makhaya lakini sachia yale khaba. Kusichuna mubiri. Atanyolakho nafasi bilayi vya bulamu khaba. Asilwala sa ata nakhola ni kosi kuchuna.
Na hapa naona ni kwake. Kwa hivyo hakuna mtu kwa nyumba.
Auma mundu. Mundu aumao munyumba.
Hakuna kabisa. Na watoto walienda wapi?
Abatoto bachire era, abana bachire mukanisa.
Wameenda kanisani. Yule mke wake naye yuko wapi?
Oh, huyo aumao.
Yule mke wake wa Akwi. Yule mwenye alikuwa amekosana na yeye alirudi?
Owade. Atafunya.
Hajarudi bado kabisa.
Atafunya kabisa.
Kabisa hajarudi, hajairudi kabisa. Hata kupiga simu
Aumao kabisa. Kata simu sadiranga khaba.
Mm.
Samubiranga kata adira khaba.
Na nani sasa Akwi ukimwona amekuwa wazimu ni nini nafanya? Nani?
Efwe nanu khuruo khudanga ati anyolekho wundi nisanyola.
Mm.
Ndanga anyole Akwiri anyolekho wundi sianyola khaba.
Mm.
Kusimukhayire nanabureranga sawa siumao.
Mhm. Babu ameenda wapi? Babu.
Simwana babaye, baba wauno kose baba Akwiri.
Mm. Mm.
Baba Akwiri yoni yachile masika.
Babu yako yuko wapi sai babu?
Baba ya Akwiri achile masika.
Mm.
Achile matanga.
Matanga. Na yule bibi alienda Uganda kabisa.
Lulacha kabisa Uganda kata sawonekhanga.
Mm.
Auma.
Watu wameniambia nikuje nione Akwi anaendeleaje, wajua niwaoneshe Akwi anaendeleaje. Sasa ndio nimekuja, unaona? Niliwacha hangi, niliwacha njiani, sikuwamalizia venye kulikuwa kunaenda.
Haya. Wichira ngala niacha kabisa. Acha asiafunyakho kata saloma. Yacha.
Nikuulize swali lingine. Ni mumempeleka kwa maombi tu ambaye kanisani hivi.
Amaombi ako khwamuyira khumalamo amangi kata otula yare ati analama nasingira. So niwalama nanu po. Kata otema nende malesi kasi mali kano kaumao. Alisa atyo nafunya nagogo alwala sa kukhayire.
Mm.
Ano bitukhayire nga khunani ngola khutie tasiesia.
Kwa hivyo hajai saidika kabisa, kuna usaidizi kabisa.
Byakhaya sa kabisa siafunyakho enyuma ati nanu nguna Akwiri abonakho kata akendakho kata abukule imbaka alime kata nabukula epikipiki yo atengerekha sa.
Wa, wewe ndio uko kwa hii boma kabisa, hakuna mtu sahi kabisa.
Ese nduo sa nende mukhana wange mutiti ula.
Mm. Watoto wote wameenda kanisani pia.
Watoto bachile mukanisa bosi nende ese mwene yote aumao ndisa syong'one ano saa chino.
Bonsi kabisa. Mm.
Nende abana baye bakhongo babili bano baruo.
Mm. Mm. Sawa. Acha niangalie angalie hapa nini kunaendeleaje kwa Akwi. Naona wanaunda kitu hapa. Ni ya kuwekea nini? Hii ya kuwekea mahindi. China hiyo. Hii ni ya mahindi. Acha ni confirm, unaweza kuwa Akwi yuko ndani, huwezi jua. Hata hakuna mtu ndani. Hakuna mtu. Ehe. Sasa ni makaa tu. Huyu ni ya shosho ama ni makaa inachomeka. Si angeizima, nimwambie. Shosho. Makaa inachomeka, inachoma, makaa inachomeka maji. Acha nichukue maji nimzimie makaa. Maana haiwezi fika, inachomeka. Shika hivi. Acha nichukue tu. Leta maji tumwagie maji.
Khukonyakho machi munyumba omo.
Watu leta ingine hapo. Acha nisaidie shosho, kwa maana hakuna mtu kwa boma kabisa. Hii makaa inachomeka watu wadau. Unajua hata ni Mungu ametutuma huku. Unajua ingechomeka yote kabisa hichi. Akwi ni amekuwa wazimu. Amechizi. Na ama ni bibi yake. Sasa unajua watu wenye mnawatch video mtuambie ni nani amesababisha, ni nini inaendelea. Hapo mimi nashuku watu wawili kwangu, kivyangu yule boda, yule pastor alijifanya pastor yule, ama huyo bibi yake. Hapo ndio nashuku.
Ingechomeka. Ikae kando kando hivi. Watu make sure umenifuatilia. Sasa ndo nimekuja kuangalia tutafanya aje, tutaendelea aje, eh? Tuweze kusaidia. Mimi naye nikisikia kuna mahali kuna shida huwa nakimbia mara moja, naweza kusaidia. Nilifika kutafuta Magereza tukuja naye, sijampata Magereza. Sijampata Magereza kabisa. Nimeona tu nikuje mbio moja kwa moja mpaka huko, at least Magereza angekuwa ananisaidia shoshake vitu zingine. Kuna vitu zingine ambazo sisikii. Unajua Kiluhya, sisi Waluhya kuna vitu zingine huwa hatuelewi kabisa, ziko tofauti, lugha iko na ni mingi sana, lakini venye ameongea nimeelewa, na waandikia hapo, nimewaandikia hapo chini vile inamaanisha. Acha tu nirudi niulize kwa majirani wengine, wale marafiki walikuwa marafiki wake, nijue kunaendaje, tujue tutasaidia aje Akwi. Unajua sema maombi, wanasema maombi. Kuna wakati alikuwanga ametumiwa majini, nikamsaidia, Apostle Elisha akamwombea akapona. Sasa ingine sijui sasa akakuja akapona majini. Alikuwa majini ilikuwa amerushiwa majini. Aliambiwa ni majini, akaombewa akapona. Tena sijui tena wamemtafuta mara nyingine ama nini. Lakini kazi tu. Acha maana we ni mbaya.